Naam, ikiwa ni mitaa ile ile ya Talent Online TV lakini pia Talent Media. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification. Hii kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata bwana, kama ilivyokuwa ada au kawaida ya kukusogezea habari za michezo mbalimbali zinazojiri kunako anga za michezo za kitaifa hali kadhalika za kimataifa. Basi huu ni wasaa mwingine tena tu pende tu kukaribishana tuweze kufahamishana yale ambayo tumeweza kukuandalia. Na leo tukianzia pale Msimbazi, tunaambiwa kwamba kumekucha, kiungo mwingine ndani ya Simba apewa ama apigiwa hesabu na TP Mazembe. Kiungo gani huyo? Twende sambamba. Ni kwamba Jonas Mkude, iwapo mambo yatakuwa sawa, huenda msimu ujao akasepa ndani ya Simba na kwenda kukipigia ndani ya klabu ya TP Mazembe ya Kongo. Huyo atakuwa ni nyota wa pili ndani ya Simba kutakiwa na timu kubwa, ikiwa ni baada ya kiungo Clatous Chama kuelezwa kuwa anahitajika na Yanga. Habari zinaeleza kuwa mabosi wa TP Mazembe wamekuwa wakimfuatilia kiungo huyo mkabaji ambaye pia ni kipenzi cha makocha wote ambao huwa wanatua ndani ya Simba kutokana na kucheza kwa umakini ndani ya uwanja. Bwana, nikukumbushe pia Instagram kule unaweza ukatufuatilia kwa jina la Talent Media. Ni kwamba kabla ligi kuu bara kusimamishwa, Mkude alikuwa ametupia mabao mawili na kutoa pasi mbili za mabao, jambo ambalo linazidi kumpandisha chati. Lakini Mkude mwenyewe kuhusu dili hilo amesema bado sijapata taarifa kuhusu suala hilo. Ni habari njema, lakini ikiwa ni kweli basi utaratibu ama taratibu za usajili zifuatwe na mambo yatakuwa sawa, ndivyo alivyoweza kusema Mkude. Lakini hivi karibuni mtendaji mkuu wa Simba Senzo Mazingisa alisema kuwa miongoni mwa wachezaji bora ndani ya Simba ambao wanaweza kucheza soka la ushindani ni Mkude, na itawezekana iwapo ataacha mambo ya nje ya uwanja ataweza kuwa fiti zaidi. Anasema Mkude ni mchezaji mzuri na ana nafasi ya kucheza nje ya nchi na kwenye soka la ushindani, ila inaweza kuwa rahisi kwake iwapo ataacha mambo ya nje ya uwanja. Sasa sijajua alikuwa anamaanisha nini mambo ya nje ya uwanja. Haya bwana, hii ni Talent Media lakini pia Talent Sport. Kama ndo mara ya kwanza kabisa huenda ikawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo huwa yanasomeka subscribe, lakini pia baada ya kugusa maneno kuna alama cha kikengele kitakachojitokeza, kiguse hicho. Hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Kumbuka ni masaa 24 siku 7 za wiki, tunahakikisha kwamba tunakuletea habari zote zinazohusiana na michezo, ziwe za kitaifa hali kadhalika za kimataifa, yani hapa nyumbani na kwa wenzetu kule. Lakini tukiangalia mambo ya usajili na hivi imekuwaje hivi na hivi, sawa bwana, ni kutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine vya hapa Talent Media na niseme kwa heri.